BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ni mategemeo yangu kwa elimu mtakayofundishwa kisasa, na nyinyi wakufunzi wetu mtakwenda kufundisha kisasa, na wanafunzi wetu wataelewa usasa, ili waende wakatoe huduma za kisasa kwa watalii na wageni watakaokuja nchini kwetu. Leila Mohamed Musa, waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar, ametoa nasaha hizo wakati akifungua mafunzo ya kuwaongezea ujuzi wakufunzi wa masomo ya utalii na ukarimu kutoka katika maeneo tofauti ikiwemo Wizara ya Utalii, vyuo vya amali na sekta binafsi za utalii Zanzibar na Tanzania bara.
Mazingira haya, miundombinu ya kisasa inayowekwa katika elimu na ufundishaji wetu pia ni lazima uwe wa kisasa. Hauwezi kuwa wa kisasa kama sisi wenyewe pia hatuko kisasa. Nimeambiwa mafunzo haya yamedizainiwa kwa teknolojia ya kisasa, kwa mbinu za kisasa, na mtaalamu wetu pia amesema atafundisha kwa njia za kisasa ili na nyinyi wakufunzi muende huko mkapeleke taaluma kwa njia ya kisasa.
Waziri Leila, ambaye amewahi kuwa waziri wa utalii mwanzoni mwa serikali ya awamu ya 8, ameongeza kuwa licha ya Zanzibar kuwa na hulka, mila na ukarimu wa kuzaliwa, lakini ukiongezewa na elimu unakuwa bora zaidi na kuongezeka thamani.
Tamaduni na mila za Zanzibar ni ukarimu, lakini sasa ukarimu wa kuzaliwa unapoongezeka na shule ndio unakuwa ukarimu wa 8G.
Mfadhili mkuu wa kampuni ya NTZ Solution kutoka nchini Omani, Bwana Mohamed Ruwai, ambaye ameambatana na mke wake Bi Sharifa, amesema huu ni mwanzo tu, kwani wana mengi ambayo wanaweza kuisaidia Zanzibar, ikiwa ni mchango wao kwa Zanzibar ambayo wanaiona Zanzibar kuwa ni sehemu ya taifa lao.
Zanzibar mie kama mamangu, na watu wanasema huwezi kumlipa mama. Hii ndio just a beginning ya kukufuzeni au kushare na nyie through NTZ. Nini tunajua habari ya kudevelop talent in any sector, lakini hii sekta yenu ya tourism ndio sekta kama ya oil iliyokuwa kwetu sisi, the most important sector in Zanzibar.
Stella da Silva ni mkufunzi wa mafunzo hayo na miongoni mwa timu ya NTZ Solution. Ameeleza alivyoona somo lake lilivyopokelewa na wanafunzi wake.
And so far they've been a really engaging group. The first 5-10 minutes, obviously they need to get to know me, I need to get to know them, and then obviously the first half of the session has gone really, really well. Very engaging group.
Ikiwa ni siku ya kwanza ya mafunzo hayo, washiriki wamezungumzia utofauti waliouona.
Kwenye hii training nimeweza kujifunza vitu vingi kama effective communication kulinganisha na nilivyojifunza kuanzia sekondari mpaka chuo. Unaona kwamba kuna utofauti mkubwa sana. Inabidi walimu wajifunze pia kuweza ku communicate effectively.
Dunia inabadilika, mbinu za elimu zinabadilika. Saizi tupo more digital kuliko kule ambako tulikuwa. Tunajifunza zaidi kwa kutumia teknolojia. Hivyo pia matumaini ni kwamba baada ya kumaliza hii session tutaweza kutumia teknolojia kuweza kuwafunza wengi na kuwafikia wengi kwa wakati mmoja.
Jumla ya wakufunzi 28 wa mafunzo ya utalii kutoka Unguja, Pemba na Dar es Salaam wameshiriki mafunzo hayo yanayotarajiwa kuchukua siku 3. Yanafanyika katika hoteli ya kifahari ya Golden Tulip karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar. Yamehudhuriwa na katibu mkuu, wakurugenzi na maafisa mbalimbali kutoka sekta za utalii Zanzibar. Yamefunguliwa na waziri wa elimu na mafunzo ya amali kwa niaba ya waziri wa utalii Zanzibar, Simai Mohamed Saidi.
Sasa nitamke rasmi, mafunzo haya yamefunguliwa rasmi.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.